Jiligi Music, Elmara kwenye mic, tunataka amani. Yeah. La paix, la paix, nous voulons la paix. Chante, nous voulons la paix. Mutula, Mutula, tulozizi mutula. Mutula, umutula, tulozizi mutula. Oh, la paix, la paix, la paix, nous voulons la paix. Tutafuta.
De la paix juu ya kucélébrer Journée internationale de la paix. Na katika mambo kama hayo itatuomba sisi wote tumobilize masense zetu zote pour que tujimobilize kuwa wenye ku asseoir amani katika nchi yetu ya Kongo. Muyote yale yenye tunaweza kuwaza, muyote yale tunaweza kufanya, muyale yote tunaweza kutenda, tuwe tu wenye kuwa na juhudi ya kuasseoir la paix. Bon, sisi tunawakilisha akina bwana chef de groupement wa Itara Luvungi, bwana Christian Babaro, tukijibu kujina la Fandi Dunia Kimbumbu, tuko wa secrétaire administratif wa groupement ya Itara. Tunashindikiza kikao hiki ni juu zaidi ya kuhimiza wa vijana, ya kuhimiza watu wote ambao wanaweza kutanika hapa kujua kama kitu kikubwa na kiajabu kenye muhimu ke tunaweza kupigania ni amani.
Na ukabila, tutafute amani ili migini yetu isonge mbele. Hatutaki tena eti yule ndiye wa kwetu na huyu hapana. Hatutaki tena eti yule Munyarwanda, Mufuliro, Mubembe, Muvira, tuungane
Sasa tunamshukuru secrétaire administratif wa groupement ambaye amekubali kureprésenter chef de groupement mwenye iko empêché kwa activité ya leo. Tunashukuru pia wanafunzi ambao wamejiunga na sisi kwa kusherekea Journée Internationale de la Paix ambayo ilipashwa kusherekewa tarehe 21 za mwezi wa kenda, lakini kutokana na mazuiliko fulani fulani ilituma hiyo activité tuifanye siku ya leo.
Ningelipenda tuwe bilingue kwa sababu tuko na wanafunzi hapa, tuseme pia na Mkifransa na ningelisema tuseme pia na Mkiswahili. Mes chers frères, mes chers enfants, nos chers élèves qui sont ici, nous vous invitons vraiment à vous assimiler à la paix. Pour cette journée internationale de la paix, une journée qui nous interpelle d'activer dans nous, dans notre cœur, le sens de la paix. Et je vous invite vraiment, mes chers enfants, vous qui avez encore l'âge de grandir, de développer beaucoup d'options, des facteurs dans votre vie, soyez les activistes de la paix, puisque cette paix vous amènera à des joies, vous amènera à faire beaucoup de choses dans votre vie. Mais si une fois vous allez dans le sens négatif, alors vous risquerez d'être toujours en guerre de nerfs contre vous-même. Et c'est pour ce faire que nous lançons un vibrant appel pour vous, d'œuvrer pour la paix et de soutenir surtout cette journée mémoriale de la paix et une journée internationale de la paix. Merci pour la génération montante, merci vraiment et pour vous. Et pour les autres, de la paix. Tunajua vita, mais vita inatupatiaga vitu, tunafanya vitu vyote kwa sababu ya nini?
Toka kule ku groupement na déjà bakubwa balishatuambia kwa nini tumekusanyika hapa. Tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya kusherekea siku kuu ulimwenguni ya amani. Na sasa hatukupenda hiyo siku ipite hivyo, tukajitahidi kwamba AVPD kajitahidi kwamba pamoja na wasapoti wake kwamba tuzungumuze kidogo kuhusu sheria ambayo inahusu décentralisation, pia sheria ambayo inahusu pia uongozi ya washefu wa asili. Na sasa kiini letu kubwa la hiyo mazungumzo kidogo ni kupenda kuwahimiza ninyi ambao muko hapa, tunapenda tuwahimize, tuwasisimue sana kuhusu hiyo sheria mbili, sheria sur la décentralisation na sheria ambayo wanasema sheria ya waongozi wa asili, yani ile tulikuwa oui ou non. Ukaenda pale vile ukaitika, banakupagana ile wino huku kukidole yako. Sasa tulienda, wakati tulienda kule mode ya gestion ambao wanaita décentralisation, kuna watu wengi ambao walienda huko kuitika oui pasipo kujua kwa nini anaitika oui, kwa nini.
pamoja wandugu, pamoja na chef de groupement Christian Babaro.